At the age of 12 nilikuwa pedi 13 nika master tactics za utapeli. Big up Kipawa juu ya kutu empower.
Mimi kuja na pikipiki huku. So, rada ni gani hapa? Eh?
Unapo unaweza lala kwa nyasi.
Eh,
Nikapark fulani.
Kapa kidogo kahuru park chini ya maji hapa.
Bana.
So tunaenda Jacaranda Grounds kumeet boys fulani atatuonyesha lifestyle ya hapa hivi Kayole venye nakaa. Ni group ya vijana wanaitwa Wahenga. So that is what we are going to do. Tuko na hapa Kalito director wangu. We want to make sure that at least tume showcase the activities. I think they're into art, wanatengeneza wanachora ma pictures, ma graffitis. Nasikia pia kuna studio, pia ni wasanii. Yeah, so let's go and see how things will turn out to be. Kisikia Jacaranda Grounds, hapa ndio Jacaranda Grounds. Hapa ndio Jacaranda Grounds. I think once we get off the car tutaonyesha better. Muone. Na magrafiti ziko wapi? Oh, magrafiti ziko huko down.
Zile.
Huko tunaweza ingia kweli?
Tunaweza kwama.
Huko tunaweza ingia kweli? Na tukikwama itakuwaje? Tukikwama almost 1 hour, juu almost 1 hour tu wanakuwaga hapa. Watatusaidia kusukuma gari kweli?
Kina kimbi kimbi.
Kimbi kimbi. By the way, kuna namba ya kimbi kimbi na bado mtafute. Eh? Oh, niko na ule wa usiku. Usiku wa manane. Nafaa nimtafute pia. Sasa huko ubaro tunaweza ingia na tukwame. Na vijana kitambo wakukwamue wanataka utaona mbogi watu kama 50 wamekuja hapa na kusaidia kusukuma na lazima wakanje do. Mambo ya ground ni noma. So acha nipigie mse wa Wahenga, I think wanafaa kuwa mahali hapa. Bana nimesota, your call will be connected. Hey, Safaricom.
Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Mbona hapatikani kwa sasa?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja.
Ama ni network, acha nipigie tena. Ama ni ule jamaa. Boys kwani. Halo, uko wapi bana?
Tuko hapa kwa hall.
Kwa wall wapi hapo? Unajua mimi niko hapa, hii place imeandikwa stay home.
Eh, si tuko hapo.
Hii ni nimekauka mzuri, naweza ingia na gari.
Eh, unaweza ingia nayo. Si unaona hata wanaziendesha.
Okay.
Lakini ndio hii. Sawa.
So nikikwama pia mtanikwamua.
Uko gari ya white?
Eh.
Uko.
Ama mtaniitia almost 1 hour nisukumie gari.
Ah, come to side tu tunakuona, come to 3.
Eh. Huku kwanza sifai niingie huku. Nasikia gari venye na slide vibaya sana. Eh. Bana jo, eh.
Yeah.
Oh, ndio wale, ndio wale, ndio wale. Acha tuseti ndai mahali haiwezi fanya 1 2. Okay guys, tumefika. Acha tumeet hapa mzito hapa hivi. Vijana wale request mazeni kama mnicheki mtaa yao. Acha tuende tuone venye kunaka. Watupatie story ya mtaa yao. Yes.
Pale hivi ndio best.
Ni aje?
Poa poa.
Uko fiti eh?
Eh.
Ni pako wapi hapo?
Sema pale mbele kiasi.
Si hapo sita slide sana juu naona eh.
Hapa ako fiti, anasema hapa ako fiti.
Inabidi tu nimetulia tu hapa. Kalito, shika tu, shika microphone. Hiyo stuff iko wapi? Hiyo shilingi. Weka mtu nje tu, ina shida.
Chini hiyo tu.
Eh?
Valisha tu hiyo.
Hiyo ingine iko?
Haiko ndani. Valisha tu hiyo ya nini?
Sawa.
Tuvalishe hizi stuff. Alex, uko freshi?
Niko fresh.
Eh.
Nilikuwa nataka tu tuguzie hapa kiasi.
Eh.
Ndio hapa ndio venye tushaipiga. Unaona hii ground ndio inakuwa the biggest place tushaipiga.
Okay.
So nilikuwa nataka tuanzie hapa alafu ndio tuende base. Tujue vile kutakuwa, sio?
Sawa. So, unaweza jiintroduce, unaitwa nani? On ice cream.
Aya, my life.
Ice cream. Mwenye mwanaume afai kula ice cream wewe.
Jua.
Wanaume inaitwa toxic masculinity.
Hiyo si tumade bana, wacha tu enjoy life.
Si ndio? Venye tu inakam.
So mi naitwa Samuel, Samuel Omari ama 40, mtano sana nijoka kama 40.
Aha.
Na mi ni youth leader imta ya Kayole.
Oh.
Na niko na mi nakoga na group yangu ya wasanii, tunakoga wasanii tunaitwa Wahenga Youth Group.
Wahenga Youth Group. Group yenu mko na wase wangapi?
Tuko wasee mbao.
Wase kama mbao, ni wase wengi. Alafu sasa nini, by then nakuwa curious. Sijui Kalito kama ushafikiria kitu, jina Kayole, the name Kayole itself inakuwa derived from what? Ilitokaga wapi? I don't know kama unajua, acha endeleaga tu utafikiria tu. Hata tunafanya
Hata siwezi jua juu wenyewe. Mi nilikuja tu nikapata ikiitwa Kayole.
You need to do research. I think tunafaa tufanye research tujue the main meaning ya jina Kayole.
Ni kweli.
Anyways, shukran wazee. Wewe sasa ndio utatupeleka around, utatuonyesha ni nini tunafaa tuone, a little bit of background story ya mayouth wa hii place. And then hii place inajulikana for all the good and bad reasons.
Kweli.
Hapa ndio kidogo ukiona siasa imeshika sana inashikiaga hapa Jacaranda. Baba akikuja anakujaga Jacaranda.
Huwezi shinda Kenya president kama hujapula hapa hapa.
Hapa lazima uingie ndio upate presidency.
Lazima upull up mtaa.
Maze.
Hapa ndo siasa inawakaga.
Alafu unaonaga kuna kwaga na wale mayouthman wenye kuna sijui na bunge ya wananchi. Hizi maeria.
Wabunge wanakuaga. Wanakuaga ile area fulani pale. Kamti kao kalikatwa, lakini bado wanapigaga siasa hapo. Ukifika majioni huwezi wakosa.
Walikata miti ili maboys wachana nayo story, lakini wapi?
Si mwitu ndio ilikuwa inapatia kashade. Sasa unajua kashade kana encourage kugather.
So akaona mazejo tukikata hiyo mti kidogo tuta sauti
Hiyo jua itafanya watu wa
watu hapo hivyo. Mazi, naona mayouth man wako wengi ground hapa hivi. Ani aje mazi?
shughuli na run.
Kofiti. Oh, hii bado ni mbogi yenu bado.
Ndo mabazu sasa.
Inaitwa customers. Mabazu sasa, ma chairman na ma treasurer. Maze mko na job fiti maze. Naona mmepaka paka ground inakaa smart.
Hata ni vile zimekawia, zingine ziko na miaka kaa 4.
Oh.
Sasa unapata zingine zimechapa. Lakini bado tuna, si unajua rangi pia si shilingi moja.
Bana, rangi hapo inakaa na mashilingi kadhaa hapo.
So kicheki cheki tuna jaribige zingine za kueducate, zingine za kujibamba. Kama ile ni ya teenage pregnancy, zingine zimechapa kama ile ni ya teenage pregnancy.
Aha.
Watoi wakae chuo.
Watu hiyo wakae shule.
Hii ingine hapo kucheki ni ya kuencourage wasee wasi pollute na mambo za maplastics manini. Hii ni ya motivation. Inakwambia you resist drugs, nini, devil, violence, unakuwa unacheki theft, vitu zenye unafaa kuresist alafu vitu zenye unafaa kushikilia.
Alafu kuna Jesus love hapo ni mwanapo juu. Sijui kama hiyo ni yenu.
Hizo ni vitu unafaa kushikilia. Shikilia. Tulikuwa na best yetu Mlami alikuwa anaitwa Raul. Ni Mchristian. Yeye ndo alikuwa hapa kuchapa. So
Naona honesty and respect na faith.
na faith pia.
Hiyo ni noma. Naona hapo mmekataa corruption eh?
Corruption pia si hatupendi. So unajua kama mayouth siku hizi jo, mayouth tumekataa vitu zinatufinyiria.
Bana jo.
Corruption hatupendi hata kidogo. Na wale wanaendeleza corruption, tuko rada yenu.
Lakini sasa kuna ile situation yenyewe msee hayuko willing, hataki corrupt msee yote. Lakini sasa kwa ile situation mazee uko na haraka unaenda labda tuseme ka meeting fulani hapo. Karao pia amekushika pale hivyo. Na akaambiwa cheza kama wewe ndio ufike mapema. Bro, tutahepaje hiyo kitu kama system saa zingine inakaa hivyo? Wewe hauko willing kutoa hiyo do.
Ni kweli.
Lakini utajua kuchelewa meeting, utaduaje?
Hapo kwa makarao inakuwaga trick yenyewe. Na ni kama makarao waga wameweka hiyo vako hivyo. Juu hata stenje ukishikwa, watu unaonaga inabidi jo anacheza na rada, anatolewa kabla hajaenda kotini. So hapo kwa makarao yenyewe mimi naelewa hiyo situation. Siwezi sema ati msee ashikwe kama uko na dinga yako ama nini ama kwa barabara.
But siwezi encourage bado. Sijui kama unaelewa. Unajua system pia ni dirty. Unajua pia ni aura for aura, unaelewa? Lakini hatufai kuko condone corruption. Juu unaweza pata pia kijana ameshikwa tu na kitu ndogo kuliko apelekwe jela. Lakini sitetei, lakini naelewa, mimi naelewa situation kwa ground vile umesema juu. Pia hii Kenya si ni bado Kenya.
Kenya tu ni Kenya. Na nacheki mayouth man wengi sana hapo wamedoze doze hapo hivyo, kuna venye rada ni gani hapa? Eh?
Watu wana wera, alafu unaona tena huku mtaani hakuna ma public spaces zenye wasee wanaweza tulia, unaelewa?
O mashed shed hivi kama community nini.
Hakuna, ni maploti tu. So unapata pia keja, si unajua pia kushinda kwa keja na una form haikuwagi very.
Ni riski sana.
Hata ili wakamuku kwa grass, unaona hapo unaweza lala kwa nyasi.
Eh.
Ikapark fulani.
Kapa kidogo kahuru park chini ya maji hapo.
Bana, unajua wame grab space zote mtaani, hakuna.
Uhuru Park ya Jacaranda. Eh.
So watu kama wana wera wanakuja kumedi huku.
Eh.
Hii ni ya magenda, ma women pia tumewakumbuka.
Women wamekuwa represented hapo.
Sio story ya gender based violence imekuwa ikijaja sana mtaani. Si unaona vitu na represent tu ni vitu zenye tunaona zina
But what do you think, what's the reason why unapata gender based violence inakuwa too much kwa nini, kwa mahao nini na nini?
hiyo story ya joblessness tu vile Che alikuwa amedai, unaona? Hiyo kukosa wera bado mimi naona inakuwa bigger part juu unapata kama una wera mama wako pia anakubeba ndogo.
Eh.
Akikubeba ndogo pia wewe kama mwanaume pia unapata huwezi furahi.
Eh.
But siwezi sema tumrushie kidevu.
Eh.
But inaanziaga hapo kwa wera. Frustration pia, hizo stories za mental health unapata ma boys wako frustrated huku mtaani.
Eh.
Unaweza pata hata mama yako ana ubaya, amekuongelesha tu ile tu kukuelezea kitu.
Lakini sasa umetoka na zako kwa
Wewe ukaichukulia tena na violence, unaona?
Eh. Bana jo.
So si ati ni wasee, mimi siwezi sema wasee ndio wabaya. Mimi nasema tu life ndio ina push wasee wanadu.
But tukiangalia kuna nini, kuna huyu dem anaitwa Nduta, ana trend kila mahali. Mwenye sijui alienda akashikwa huko Vietnam, alikuwa na madre zingine hatari hatari hapo. Na ikakuwa ni story nyingine ni tricky juu unaona sasa Mkenya tena ako Vietnam. Unajua pale Vietnam iko bana.
Ni mbali.
Ni in the middle of nowhere unapata, lakini msee ameenda kutafuta. Do you think probably ni desperation? Unaona yani nini inafanya msee aka risk ati msee fulani anampatia tu suitcase, chukua nifikishie Vietnam, lakini anachangamkia hivyo teketeke bila kufikiria hata mara mbili, labda inaweza kuwa ni dre ama inaweza kuwa ni kitu kingine yenye itamweka kwa situation tricky. Nini inafanya msee anafika hiyo situation?
Mimi unajua hata kwanza vile nilicheki yule dem kwa, unajua niliona kwa news ma wase wao wakipigwa ma interview.
Eh.
Nikacheki yule dem si ati kwao ati ni yule dem si ati ni drug dealer. Juu huwezi sema ati uko kwao ni kwa drug dealer, juu niliona si ati ni wadosi. So kumaanisha yule dem wale wase wana take advantage. Unajua kuna wase take advantage ya msee.
Eh.
Hata hizi stories za scamming. Unaona hata hizi stories za scamming zimekuwaga huko Thailand. Wase wanadanganywa wanaenda wera Thailand.
Eh.
Alafu wakifika huko wanaingizwa kwa makampuni za kuscam, wanafungiwa huko ndani.
Wanaambiwa wafanye mawantu.
Na walipwe mshahara yao vile walikuwa wamepromisiwa. So hiyo desperation ya kutafuta ganji inaweka wase kwa situation tricky.
We. Eh.
Unaweza pata hata dem ako ameambiwa ni dre.
Eh.
Unaweza pata alikuwa ameambiwa tu ni wewe utakuwa msee wa delivery kitu kaa hiyo.
Eh.
Sasa hiyo desperation na pia gava, unaona pia gava inachangia juu gava round badala itafutie watu mawera, inachocha watu waende majuu, ati majuu kuna mawera.
Waende wakatafute majuu.
Sasa wewe gava yako ina encourage uende majuu, upate msichana kwambia hata yeye si gava yeye mwenyewe.
Anakwambia chukua suitcase.
Si hata ile uchangamkie hiyo juu ya upangi line. Juu gava utaenda wewe, si unaona vile mayutu upanga line huko nini?
Bana jo.
KICC wakiambiwa na mtu sijui kuna wera Dubai. Wewe niambie msichana kuja anakuambia hata kupangishi line anakuambia
Na umepewa $1300
na ndege bado amekulipia.
na umepatiwa mpaka pesa ya kunywa juice hapa na pale. Si unaenda?
Ai. But sasa unafaa unacheki Kenya unatumwa kudu.
Lakini hatuwezi encourage. Eh. Eh.
Hata hizo maslavery si ati ni fiti, ati hizo za Dubai, but airi ufanye hiyo kuliko
Winja wa crime.
ilikuwa inaongelea story ya maji.
Uh-huh.
Unajua Kayole pia maji huwaga ni kama gold. Rationing mara mbili kwa wiki ikikuja hapo nyinyi ni wadosi.
Bana jo. Na by the way, na kuna mayouth man wenye bado wanauza maji unapata somehow pia ime create opportunity, but then kuna wenye pia kidogo wana vandalize hizo pipes ili waweze kuuza maji. Take yako ni gani?
Mimi naweza sema gava tu supply maji. Juu sasa hiyo siwezi sema ati mayouth wasi hustle, but maji unajua pia ni maji pia ni uhai. Unajua hatuwezi ishi bila maji.
Yeah.
So mimi naona hiyo story ya maji kanjo ishughulike.
Na maji ikikuwa mingi, I think ama youth watapata wera juu hiyo maji inaleta employment juu unapata kuna watu si lazima uuze maji hivyo hivyo. Unaweza kwa kampuni inaweza, unajua kama kampu mingi zu need maji. So hiyo maji unaweza pata hata ni hindrance ya wase wengine kufungua makampu juu msee akiangalia bili yake ya maji, bili yake ya stima, unapata
Anaona inakuwa tricky. Wewe ungepatiwa chance labda uko tu Orezo for at least one week. Kwamba tu fanya tu kitu moja yenye ita change life ya wasee, unaweza fanya nini?
Mimi kitu naweza do ni kurudisha tu do zenye zimeibiwa. Hiyo tu ndio kitu naweza fuata hiyo wiki.
Do ikirudi mambo itakuwa smart.
Hiyo do ikirudi sasa, si unajua itaze. Kama naibaga 2 billion kwa siku, we imagine hiyo do yote.
Allegedly.
Allegedly na tangu enzi ya unye. Tangu enzi ya unye bana.
Tangu enzi wenyewe. Na wajamaa bado wako ground.
So mimi nikapatiwa hiyo do irudi. Hiyo do si inarudi mahali ilikuwa inafaa kufanya. Zile ma project zilikuwa zimesimama, zile machuo zilikuwa hazijabaiwa, zile ma resources. Si ukizirudisha uzibaie baie.
Si ndio?
Hizo zingine zita follow up tu.
Accountability. Na napo tumeona 2 kg 60 unga.
Hiyo ndio ile enzi watu walikuwa na njaa jo. Unakumbuka hiyo enzi ya unga jo. Watu walikuwa wamelia sana shida ya unga. Hivyo pia tukasimama nao solidarity. Hizi tu kuwaga tu solidarity kuonyesha wananchi pia wasanii tunawakumbuka.
Tuwakumbuka.
Hapo sasa tuko na unga iko 6.
Saizi by the way unga saizi imefika ni 2 kg saizi iko Ni double, ni one what?
Ni double ya hiyo.
140. 150 eh? We sawa. Ehe. Huko mbele tunaona kuna ni Jesus.
Sio ule man nilikuwa nakwambia ni Mchristian huyo. Unajua pia Kenya ni Christian country. So pia lazima tuwapatie chance yao ya
Kujiexpress.
Si ni kweli? Hata Muslim akipata nafasi ana
Anakuja nafanya mawantu hapo hivyo. Haya ni kali.
Though unaona hiyo jua kali ya Jacaranda zinachapa, but hii ni ya maboys pia vile walikuwa wamemadua mtaani sana. So unaona ni mother analia.
Kijana wake amejipata hapo vinoma.
Jo.
Ni very express, yani ni very expressive. There's a whole story hapa with everything that ina happen in the country.
Sasa sisi hizo story tunazisemaga na hii.
Oh, mnaji express na hapo hivyo. We sawa.
Hizi ni malogo zetu pia, unajua lazima tujiakilishe.
Bana jo. Hapo unaona hapo hivyo ni ngumu, ni jama hapa ama nyinyi wa. Anyways, naona pamoja hapo hivyo Afrika.
Ndio hiyo logo yetu.
Oh, nimeona sasa. Ni kali, ni kali.
Hiyo ni ngumi ya solidarity.
Solidarity. Si ngumi jamo.
Si ni solidarity.
Ama mbwekse. Ni solidarity.
Solidarity, si umeelewa?
Iko sawa, iko sawa.
Solidarity. Hiyo ni enzi ya COVID. No virus tunampiga KO. Walikuwa wamesumbua world.
Bana. Sasa ameingia kwa ring akajipata we.
Tumdai.
Naona wase wametengeneza makeja keja ndogo ndogo hapo.
Makeja.
Naje mzito.
Ndio brejini wetu anastay hapo.
Kofiti eh?
Ovie.
Wenye unatulia hapo hivyo.
Mimi ndio utuli hapa.
Ati unasema angel landlord. Kwa hivyo kuna wase wanaku
Hapo pia si rahisi. Mpaka ufinye kitu.
Na hii place ni safe. Msee anaweza kaa hapo hivi bila kupigwa nyongolo. Yaani ni place safe.
Anza kwa testimony. Ingekuwa si safe.
Hapo
Sisi ndio tumeifanya ikuwe safe.
Nyinyi mnaifanya ikuwe safe. Kwa hivyo wasee wasiogope kutembea tembea huku.
Wasiogope. Hapa hata saa ngapi unapita.
Because wasee wakishaona kama youth man wako pamoja, wamekaa place moja, wanaona hao wanaweza kuwa ni madingo. Message gani unaweza patia wasee kama hao?
Mimi watu kama hao wapate tu moralo ya kuchapa wera.
Si ndio?
Mtu asijidharau, aanze kutegemea mwingine. Sasa utategemea yenye nimetafuta aje?
Na waingie ground wasalimie vijana.
Ingia kwa ground, ung'ang'ane kama wengine.
Bana jo. We saa hapo umekaa how long?
Hapa niko na miaka kama 4 hapa.
Miaka 4.
Lakini bado kwa ground nimetulia tulia kwa mawe zilikuwa huko.
So on a daily basis unafanyaga nini as in ya kuhustle nini na nini?
Hii ni mtu tu wa jua kali.
Ikijipa venye imejipa.
Ikipatikana leo naingia hiyo.
Okay. Maze. Ipo siku. Unaona free nani?
Ni Bob.
Free Bob Njagi.
Free what happened?
Hii sasa, hizi sasa ni zile solidarity za ile time. So nakumbuka majenzi kuna time Kuna Gen Z time wameuprise, wameleta shida tao. Huyu ndo alikuwa boy wa kwanza kumadwa. Alafu huyu jamaa ndio alikuwa mwenye alishikwa siku mingi, alishikwa over 30 days. Walikuwa Bob Njagi na mabro wawili.
We.
Sasa unajua sisi ni watu wa solidarity, sina kwambia solidarity. Ikakuwa hiyo issue tumeona ni tricky. Tukasema wacha tu raise awareness. Juu hizi mapicha tukizichora hivi alafu tuzirushe mtandao nini, zinaendelea kufanya wasee wajue kuna wasee waliabductiwa, kuna wasee walidedi, unaelewa?
Wow, nini?
Hata msee akipita hapa akuje aone atajua hiyo story ilikuwa ina happen.
But hiyo story ilikufanya ulifeel aje? As in, ulifeel aje mazee wakati hizo vitu zilikuwa zinafanyika?
Ukiona hadi ilibidi tukuja tukajiexpress hapa. Ilikuwa ni kitu ngumu juu sikuwa na feel poa hata ukisikia hizo stories za majamaa vile waliachiliwa. Kwanza vile boy alimadwa. Na pia siku tulikuwa tao. Na wasee walikuwa peaceful, tulikuwa wasee wengi tao. So nika imagine na vile mimi niendaga maandamano naona ni kitu normal kurudi mtaani. Kumbe unaweza enda na bado
Ukaenda kabisa.
So ikakuwa ni kitu siku take lightly.
Ni noma. We.
Na bado Kenya tunaambiwa ni country iko na ma freedoms, ma democracy, but una imagine vitu kama hizi zina happen.
Maze ni sad, ni sad. Ni poa mazee uliwakumbuka. Na yeah, it was a sad thing that really happened. But anyway, mimi nasema
Hadi akaachiliwa, si unaona waliachiliwa huyu.
But useme democracy pia ni progressive, eh? Ni progressive. Vijana venye wanaifightia pole pole. But tunaweza sema kuna ka level yenye tumefika in terms of expression. Juu siku hizi unaona mayouthman, siku hizi unaona mayouthman wanajiunga, wanaungana kwa ma social media, wanasema occupy, wase wanatokezea, unaona kitu haikuwaga kitambo. Basi sasa hizi nashindwa as in, imefikaje mpaka mayouthman wanaweza jiorganize hiyo level?
Kitu moja naweza sema kuna youths, kuna some percentage of youths wako informed. Wanajua rights zao. Oh, sorry. Wanajua rights zao. Wanajua how the country is supposed to be run. So wakati vitu zina go wrong, they are not, they are shy away because kuna some fight freedom since beginning. Wanasema. So pia wanaona this is their time. So kama tutatoka saa hii, ule mtu wangu hawezi toka. Itamkuta another 25 years ndio afike penye nimefikia saa hii. So that's what on side na fight saa hii. Hata yetu wako na better future tomorrow. Because pia mabuda zetu walifanya the same. Ni vile kuona hii voice ni tuko nayo saa hii mtandao and so forth. But si tuko nayo. So why don't you tuitumie?
Give you a chance kuwa leader ama tuseme uko position kama ya Urezo mazejo uinfluence wase towards something, what can you do?
Usinipe one week. Umepe hapa one week. But in a span of one year, our biggest challenge is corruption. Because kuna resources enough. But the way na protect resources zetu ndo kuna issue. So corruption is the major animal in the house. Because reference ya huyu mdem ameenda Vietnam. Nilimpeleka. Ni do. Si kitu ingine, si kwenda kuviti Vietnam, hapana. Ni do ilimpeleka Vietnam na akajipata kwa ngori. So tukiwa na resources zetu na tuzimanage hapa locally vipoa. There's no need for us to going outside.
Exactly.
Because hii country yetu iko na so much space ya kuwa developed, not developed. Kasi yote tuna run away.
Yeah.
Get? So tunaambiwa do iko nje na in real sense kuna do hapa. Na hii iko hapa hata kujua inaendaga wapi. And that's what alisema our leaders. Kukula ni rahisi, but kufanya inakuwa ni stress.
Inakuwa ni stress vibaya sana. We. Alafu sijui kama notice Mzito hapa anafanana na Munga.
Mjue, muulize ni nani, mjue.
Yeah.
Hamko related na yeye?
No, hatuko related by the way. Hatuko related, but sijui mzae.
Mna nini?
Unajua pia wazae pia wana story zao.
Kujia bro yako mazi. But it's very very true.
Yeah.
I really agree with that. But anyways, by the way, tu nini tujamaliza bado. Wacha tu nini? Kuna nini hiyo?
Ile logo hii.
Oh, by the way, kuna CPK.
Cheki. Hii hata si hii siku hizi hii hata ilibadilika.
Ah.
Ni CPMK. Hao ndo walitusupport na rangi by the way. Big up CPMK. Hao ndo walisupport na rangi. Juu bado unajua sisi ni mavolunteers. Hatuna rangi. Na unaona hata hizi graffiti mob zimeparara. But sasa unajua wasee wakitusupport na rangi, si tunajitoleaga, tunachora, unaelewa? So ni big up CPMK, si CPK.
But that's more like a communist nini party, yeah?
But sasa unapata hiyo time ya protest pia communist tulikuwa nao kwa street, unaona?
Okay.
Walikuwa na solidarity big kwa street. Maparties zilikuwa kwa street ni mob sana. Na ni ma progressives.
So you do have people who come through for youths, maybe kujaribu kuwasaidia kumobilize towards maybe pushing a specific agenda. Do you have such kind of apart from CPK?
Tuna mabeste wengi, tuna mabeste wengi, mabeste wengi, hata hizo mural zote ni mabeste zetu. Si umesikia huyo mwingine alikuwa ni Mchristian fulani. Kuna wase wa Power 254 walikuwa wametusupport na zingine hapo. Si wenyewe pia tukipata kakitu, tukienda wera, si unaona wasanii wakiendaga wera walipwe.
Hawezi kula kila kitu. Wanabakisha kidogo, wanabuy rangi. Na
Yeah, so, okay, sometimes kuna hizi ma big organizations zinakujaga, unapata zina sponsor vijana to, but wako na do wana sponsor vijana towards pushing their own agenda. As in, what is your message? Kupush to their own personal agenda. Have you been in such kind of a situation you feel like, hey, hawa naye wanakaa vibaya?
Inategemea ni agenda gani, unaelewa? Ka hiyo agenda ina relate na Kenya pia si tuna strive for. Hakuna shida kucollaborate juu bado
Na wakiwapatia do, ambia wewe chukueni hiyo do, endeni mfanye one two place fulani. Would you take it?
Kasi kitu ina align na values zetu, hatuwezi do.
Okay. That sounds good. Haya.
Hata hizi ni gava ili tusupport. Pia gava ili come through, si ati pia gava iko na come through.
Now that's now positive.
Kiasi pia.
Because youth man mara mingi, yes, anasema gava ifanye A B C nini na nini, but kuna wale wenye wanabisha hizo mlango, wanaenda wana apply for hizo ma funds, ma vitu kama hizo.
Ukiona hata hapo imejivuta, ilikuwa ni Ministry of Sports and Cultural ile ya Amina, so unaona National Museums of Kenya. Sasa hiyo, so unakumbuka Amina kuna ile time ya COVID walikuwa na stimulus ya maartist. So unakumbuka maartist wako wanaweza kufanya shughuli zao. Gava ikasema kweli maartist kidogo wacha tu pia tuwaweke stimulus project. But pia hiyo ndo tunawagei msaidie pia kusensitize wase about stories za COVID.
Bana.
Juu pia hiyo ndio ilikuwa pandemic inatusumbua hiyo time. So watu ukiangalia hizi zote ni Ministry of Sports ilitusaidia and culture through the National Museums of Kenya.
Ah, that's nice. But mshaipata some major funding towards maybe projects etc apart from hii, like maybe car wash ama anything major yenye inaweza change life ya Wahenga as an organization?
Sasa major ina depend ni do ngapi, but tunapataga small funding. Hatuwezi sema major, juu ingekuwa major.
Small funding inaweza kuwa ni how much?
Small support tu. Unataka ni mwage kichele
Usimwage.
Ni mwage kichele.
Haya, usimwage kichele. Unasikia kumbe dojo litokezeaga. Na sisi hata tukulambishwa kitu yoyote.
Unaweza fanya nini?
Unajua mbogi na kuaga hivyo saa zingine. But to understand logistics za kufanya vitu zikuwe possible saa zingine ogena.
Ka rangi zuko gado mob. Unaona vitu ka rangi zuko gado mob. Unaona ka kuchora hiyo wall yote. Rangi pekee unaweza tumia hata 50K ama 100K ama 100K, unaona?
Wala.
So unaweza ambia msee 200K one ni do mingi, lakini unapata kwa hiyo pia tu imeishia kwa nini?
Kwa marangi hapo hivyo.
Material pekee, unaelewa?
Material, eh.
Sasa unaweza ambia msee ni major. Hata saa hii ukiambia msee uko na mita, kwako inaweza kuwa major, kwangu inaweza kuwa ni peanut.
Ni kweli, ni kweli, yeah. That's very true.
So bado sisi ni mawasi wa ground, so hatujaiomoka, tuko tu.
Mko tu kwa ground. Wasiseme ati oh, ati ye. Ah.
Kochari pia hapa ndio waga natukaribisha juu sisi tunakuwa tumetoka ile pande nyingine. Tunakuwa wase wa Yole. But sasa unapata pia Yole ground moja huko juu. Sasa my that tunashiaga na wase wa Sowe.
So ni ball, so ni unafanya kama kutrain train vijana ball nini?
Yeah. Actually hii ground imekuwa hapa since. Na mi waga ni testimony wa hii community yetu that sports can change someone. Mi nilikuwa street boy. So nilikuwa dozing kwa ma street during those days. But sikupata opportunity ya msee kunishika kwenda chuo ama kunishow direction.
Bana ja.
So nilijipata kwa street. Kitu ilinikeep busy ilikuwa ni ball. So those days tulikuwa na maisha ilikuwa a big thing kwa community yetu 90s, yeah.
Yeah.
So nilijiengage sana na ball without knowing that ball itakuwa ndo breakthrough.
Yeah.
So mwaga after kuretire nilicome back ku give the same same support to my youths na kuwa show space kaa hii si ya kutulia, of which pia ni poa kutulia, but unaweza kuutilize for our own benefits. So hii ground ukiangalia kuna so many pitches za ball na basically waga na na crowd hapa.
Yeah.
So kama leo wako chuo utawaona, but Saturday and Sunday this place normally get busy, na hiyo ndio tunadu hapa most of the time.
Yeah.
So apart from politics tuko na something pia positive tunaget hapa pia.
So you still live around here ama?
Yes, I'm a resident of Soweto.
Sasa ulijitoaje kwa hiyo situation? As in, because you ni noma, unajua kama ume grow kwa streets mazee, unaujitoe kumaanisha mazee jo kuna bidii fulani uli.
Yeah. Of course, yeah.
How did
Sikuwa focused, juu nilikuwa young, but nilikuwa na passion.
Kuna wasa walikushika mkono hapo kwa time fulani?
Along the yeah, there's a guy called Majish anatoka Kayole, he's the late right now.
Yeah.
Then Kimanzi pia alikuwa part of the show. Actually, yeye alinispot from this area to Mathare.
Okay.
Then I played Premier League for several years until I get retired.
Yeah.
So after getting retired after injury, so end of the day you must have something to do because life inaendelea. Si ndio? So as much my small small business that I'm doing and I still have the passion, then I came back to give back to my community.
So what are some of the challenges probably maybe kama msee mwenye anakuwatch saizi angesema, okay, ile youth man amebambika sana na yeye angependa kusupport Kenya wana do.
Yeah, hapa tuko na
What are some of the main nini? Juu mko na teams kama ngapi hapa hivi?
Hapa tuko na senior teams like 24 teams, senior, and 14 of them are playing FKF League.
Haya, ni wengi.
Then the rest are junior teams. So kuna kitu tunataka kufanya kwa community. Beside playing, tunafaa kuwa tuna constructive playing whereby kuna coach, kuna msee pia anasupport huo coach. During our days ilikuwa ni only coach. Na asipojua kana connections, then tutarutia hapa. So mi ni one of the luckiest. Ambapo kasi Kimanzi, maybe singefika mahali nimefika, sio?
Kwa hivyo wasi washikane mkono.
Watu wa come back.
Si ndio?
Na community mobs kuna wase wamefika wamego far. They just have to come back and support the people who are there. Because utapata kuna msee train watu wadogo hapa, na ukimuuliza in the next 2 or 3 years, huyu mtu unamuona wapi? Hata kwambia. Ana hiyo another insight. But huo msee amego far, ame come back, atamshow after this stage is another stage. Na I can able to initiate that development.
That's very true.
Yep.
Nice, nice, nice. Hii place by the way, ni place ni big.
Yeah.
Kasupa.
Hii ground inaweza kuwa ni eka ngapi bana?
Hii ni wamekula kula, hii ilikuwa part of it.
Ground kubwa. Eh?
Oh, kipindi unakamba.
Oh, kuna mtu amekula kula hapo hiyo chini ya maji.
Yeah, hii ilikuwa part of it, but imekulwa.
Ah,
So hatuwezi kuona approximately measures, pia ile ya pengine imekulwa. So tumebaki na ka space kadogo kamebaki. So as for now hatuwezi kuambia exactly figure how many hectares the containers for now.
Given a chance, hii place ungependa itengenezwe nini? Ka study what exactly?
No, community yetu iko na challenge mbili. Hii community iko na almost 200,000 voters. Na tuna public school.
Hamna public school.
We don't have public school.
So watu wengi wanaenda wapi?
Watu waenda kwa chuo zingine za kando, Donholm and Kayole.
Oh.
So tuko na request sana za community.
ilikuwa nayo.
Tuko hapa na two levels. Tuko na junior secondary na tuko na primary levels.
Yeah.
So that watu wetu waache kustruggle kwenda outside areas seeking for education.
Yeah, there are lots of politicians wanakujaga hapa kuuse ground for their own kujaribu kusell their political agendas.
Yep.
Message gani ungewapatia?
Recently tulikuwa na Orezo hapa hivi na alitry ku bring some input kwa hii grao. Akataka ku build three institutions hapa. Housing project yake anataka ku bring hapa, anataka kutubuildia chuo na grao. So we are looking up to that because tunajua itakuwa key for our social economic within our community.
Bana jo.
Yep.
Tutakuwa ni fiti sana. Shukran mazi. Si tunaenda sasa round 2, tunaenda wapi?
Tunadai mwende base yetu sasa mahali si tu toka. Mahali tunapangiaga mambo zetu ndo tukuje hizi maambush.
Oh, sawa. Haya tuingie basi.
Si ndio?
Haya sasa.
Kwa ile wall hizo mateams hapa.
Gani? Oh, sasa huko unajua itabidi tuende na dinga juu ni ka distance kiasi.
Oh, ni kutoka tunatoka.
Oh, ni sawa, haina noma.
Hao ndo mamembers wangu. Ah.
Oh.
Ah.
Oh, the first female in the team. Sasa unaitwa nani?
Kawaida.
Oh, Olivia. Na mbona uleti mademu waja pia wahenga pia at least kukuwa na ka balance.
Wa
Oh, kumbe mko huko hivyo behind the scenes.
wengine pia wako home.
Ah, hiyo iko sawa. So nyinyi mademu hufanya nini as in kwa group? Mko na what exactly do you do?
So sisi tunakuanga na organization ingine non governmental organization ya social justice. Juu tunatumia hiyo cause inatupatia hiyo platform, niseme hivyo eh.
Okay.
So tunakuanga na young mothers, teen young mothers na pia kama artist, unaona pia kuna mahali pengine mmeonyeshwa kuna mademu wamechora ya, so ni part of us. So hao wanatu support juu najua mara mingi hatupati gender equality, but sasa hao wametupatia hiyo. So tuko madem kadhaa, wengine wako home. Tuna holding forums ya kueducate teenage mothers and women, yeah, hivyo ndo tunafanya.
Nice. That's really nice. And by the way, let me surprise you. KIPAWA pia tuko na team ya young mothers by the way.
Wow.
Yeah, we so tutachukua tu nini asi tuko na nini one of your nini leaders.
Mnafaa pia mnatuinvite. Yeah.
So tuta coordinate. They always meet, I think, on the Saturdays. You guys need to come and partner. Maybe you can work on something.
Yeah.
Yeah.
Tafurahia.
So anyways, tutaka tuende nini round 2.
Wacha kwanza kochare anadai kuonyesha kitu alafu ndo tuende.
Very interesting. Oh, sawa sawa.
Hapa hivi down tuko na tunataka pia kujiexpress as much. Chia amesema.
Sasa tupatie nani microphone. Microphones zibadilishwe pale hivyo. Yes.
So tunaka kurealize pia end of the day art is part of sports.
Exactly.
Yeah, so hatuwezi kuwa tuna play tu because kucheza ball kwa grao, game ikiisha hiyo story imeishia hapo. Hatuna kitu ya kureference hiyo. So tukatry through their support wakakuwa able kutudraw some logos. At least pia kutry kujiexpress who we are and what the mottos that we do possess. So tuko na logos. Then hii grao pia tumedivide. Sasa hizi unaona vile grao iko empty. But kama jioni unapata kila group na space yake.
We
So kaa hapa hivi, hii ni volleyball.
Oh, ni volleyball by the way, yeah.
Hii ni ya volley. Because unajua tuwezi shikanisha sports zote at the same place. So hii ni volley. Then so kutoka hapa kuna down, hiyo ni futa.
Okay.
Yes. So kugo the other side ni futa. Nyuma ya futa kule tuko na kabadi. Is a new sports in town. Na kabadi kitu ya kwanza ambao uko memanga, yani ataka kidogo muscular na flexible.
Hiyo sasa inachezwaje hiyo? Okay.
So kama futa ingiani, volley ingiani, still you have a place to run to.
Okay.
Whereby ni kabadi. Then the same area ndio tuko na Great Bunge ya Jacaranda.
The Great Parliament.
The Great Parliament. So na pale pana nini ya white aka circle. So hiyo ni parliament. So ukiishi hapo unafaa kuwa hapo na respect. Ukiingia kwa ikulu,
Ukiingia pale parliament lazima ukuwe na kanini hapo.
lazima umjumbe hapo. So time yao
Naona hapo watu wanakuwa wakali hapo. Watu wanapiga watu jokes hapo.
hakuna na jokes hapo. Hapo ni biashara.
Ni serious agendas.
Yeah, serious agenda. So if tufike pale then ndio turudi sasa hivi.
Okay, sawa.
Yeah. So our so hii ni team ya madem. So because leo is on Monday, most of them are busy. So leo wale wamepatikana instead of kamtaa, tunangoja maybe jioni ama kesho ndo mkamtizi, they can get the ball and come and do something for themselves tuweze kuwarekia kiwango ya mtaa.
Okay. Okay. Ile ni ofisi ya nani? Ile ni ofisi ya Chief Rea ama nani?
No, hii ilikuwa initially place ilikuwa imeswapiwa kwa Minister of Internal Security.
Okay.
So prisoners wanaletaga hapa kufarm.
Oh.
So hii place ilikuwa wanafamiaga mahindi na maragwe. So prisoners wanakamia hapo wanafanyia ukulima by saa 6 saa 7 wanarudisha wapi? Inda. But in two different incidents kuna prisoner wawili walihepa. So akihepa akiingia kwa community hapa hivi karai shoot.
Oh. Yeah, exactly.
Ninampatia hizi time ya ku escape.
Ya kuhepa hivyo.
So that's how the project ilikam ika vanished. But hizi zilikuwa na security areas. Tulikuwa tunafaa kuwa hapa na APs.
Oh.
So kulikuwa na ground, kulikuwa na kijaka tatu, kulikuwa na hii, there's another ilikuwa pale, so na pale kuna foundation. Kulikuwa na moja hapo na nyingine ilikuwa kule mwisho ku monetize space.
Okay.
But after siku come in kama sports fraternity tukakosa use ya hii security. Because ukiangalia community nzima haina grao, hii ndio grao iko.
Okay.
So sisi ndio kaa watchdog wa hii grao. So kugrab na kwa very hard for anyone because hauwezi.
Hauwezi grab. Hata ukue acha nisiseme majina.
Oh, ametry. Alitry. Tukamtoa tu sekete hapo hivi mapema. Alikama akapiga, alipaki pale maprado. Around 6. Unajua sisi tukiona Prado tuko na two thoughts.
Yeye politician. Na by the way, msinunue Prado. This time anachenjini magari. Bisa Prado sha profiliwa.
Yeah, isha profiliwa. So tukiona Prado mbili zimekaa pale more than 30 minutes, curiosity inakam. Inza kwa ni nani?
Exactly.
So tukifika unapata agenda ni different na wazee wetu wa kitambo.
Okay.
Ah, so wako 70, 60 years hao. Those guys, they are very ready to spoil because wako na very less year to live.
Exactly.
But sasa si wa young, akiharibu ni sisi tunakuwa more affected.
Exactly.
So wakati tuli notice kuna something like that, tulikama tulimobilize all schools. Tuko almost 164 schools here.
Oh.
Academies, yeah. So tuligather hapa hivi, tuka demonstrate. Na from that point ilikuwa ni former governor.
Wakawacha hiyo.
Yeah, Waititu.
Waititu
Unakumbuka kitambo kidogo watu walikuwa wanakimbia grao.
Yes, those were the reasons. So hapa hivi tuko na
Sawa.
malogo za matimu.
malogo za teams. So kuweza kupush agenda.
Kuna Soweto All Stars hapo naona.
Sa Soweto All Stars, mimi ndio founder. And then pia tuko very grateful for Chair to through their art.
Sasa unajua si tukichora hapa juu si mtaani wakitukaribisha na hatuwezi walipa. Si unajua hatuwezi walipa. Sasa tunaona at least tuwapigie kalogo kao kama kuwashukuru, si unaelewa?
Kalogo kaa hapo hivyo.
Juu wangekuwa watu wabaya wangesema, "Ah, nyinyi mmetoka huko, hata msifanye nini? Msichore kwa hiyo wall yetu."
Hiyo ni kweli.
Yeah. So that's what unasema choose love. Because without love you cannot get the essence of helping each other.
Okay.
So when walikam wakipiga hizo ma art zingine kule juu, tukaona pia ni poa. Pia sisi tuna something tumeshindwa kufanya. I might have the resources but I don't know how to draw.
Yeah. Exactly.
You get? So tukawasile tu rangi na wakatupigia shughuli ikakuwa poa. So hizi ni timu zetu za watoi.
Zenye kidogo ziko organized, because hatuwezi kuweka hapa kama uko organized, because pia una understand pia kuna child molestation.
Junior teams.
Kuna sababu pia wana take advantage ya toi. Si ndio?
Yeah.
So hizi teams tuko sure tumezivet sisi wenyewe, tuko naso na lead hizi teams na wako credible na kwa accountable kwa everything ina happen kwa toi. So hao ndo tumeadvertise hapa hivi. So these are junior teams.
So vitu kama uniform, let's say ball, mnatoaga, so do you have support for that?
Yep. No, not at all. Not at all.
Yeah.
Most of these people wana lead these groups with passion.
Okay.
I wish umekam tu Demba, umekam hapa weekend ungeona passion.
I wish ningekam time yenye activity pia zina go down.
Unapata, yeah, unapata, okay, actually mimi kidogo niko more advanced. But unapata mzae ajui hiyo story ya ball. Lakini anapenda kuna tu watu ya kigadha. Atabuy ball na do yake. Atakaa hapa akiochea tu akiplay.
Yeah.
That's his passion. So most of the people wana support these teams their own pocket.
Yeah.
You get? So wako na very big space ya ku need support kupata hizo equipment, especially balls, cones, uniforms.
Yeah.
Umeget? Na pia jamaa kuwa construct wa bit focused kwa vitu wanadu, because si kuplay peke yake.
Yeah, that's true.
Yeah. So these are the teams.
Bana, tutaweka hapo namba ya Wahenga hapo hivyo.
Yeah.
Mkitaka kuwa support, unataka ya kochare pia hapo hivyo.
Yeah. Yep.
Ukitaka kusupport, juu saa zingine unajua sasa ufikiria kusaidia ni lazima utumie sijui do ngapi.
So no.
Sometimes tukibuy tu maball mbili tatu, majezi jezi hapo na kuja na support ma youth man.
Yeah, exactly. Yeah. Yes.
Alafu mambo inakuwa smart. So what is the next?
So who is the guy is in charge of this madem?
Yeah.
Maybe as a jini kidogo. Timu yake ndio hii inajiita Mwangaza.
So tuchukue ndai ama? Yeah.
Mwangaza Queens. So maybe anza tuambia nini hadi una madem.
O Mwangaza Queens.
Then
Nani ndio nani? Wewe nani anafanya na sawa.
mjamaa hapa na madem apende agenda yake ni gani?
Hii ndio necklace, special necklace. Ukivaa hiyo unapata anyway. Sawa.
Yeah, so Mwangaza Queens vile amesema, it's an affiliate team ya Soweto All Stars, but si tunadeal na girl child sana because tuliona pia strength ya nation ni wamama na wakiharibika hapa chini, then tuna lose that unity of our nation.
So, Girl child. Yeah.
So tukasema si tuna deal na mama vile hata ule msanii alisema, our single mothers, our fluctuating mothers, tunaweka pamoja, tunaambia mtaa kuna drugs, mtaa kuna early pregnancy, so hizo vitu zote tunaambia tunaweza zifight, but as girl child.
Yeah. Yeah.
So Mwangaza si football team peke yake, that's why tunatumia jina Mwangaza, ni kubring light of hope to girl child.
Okay. That's really nice.
Yeah, that's why tukiangalia logo yetu imeandikwa light of hope.
There, yeah, light of hope.
Tunajaribu kuleta hope kwa wale wademu wanasha lose hope kwa life, wamezaa wakakuwa rejected, walikuwa kwa drugs wakakuwa rejected, but tunaambia there's another chance.
Yeah.
Yeah.
Wow. Unajua girl child saa zingine anakuwaga si saa zingine, most of the time ni ako very vulnerable.
Yeah.
And that's a nice thing you're doing. So ni fiti sana mazee, wasee wamejipanga ground. Unajua saa zingine unabakigi kusema hawa vijana wanakaa tu. Wase kumbe wamejipanga bana. Yeah, wase wamejipanga vibaya sana.
Yeah.
A lot of things are happening by the way kwa ground. Na sasa sijui kama tutachukua, tunaenda kwanza kuchukua gari ama si ndio?
Yeah.
Haya sawa, acha tuchukue ndai.
Olivia, nina hapa hivi.
Tuende, sijui tuko watu wangapi.
Cheki. Scam. Olivia, kamini tuishie eh?
Sijui kama tutatosha, lakini tuta squeeze tu tuone kama tuta nini. Wacha nione kama anaweza kimbia.
Ah ah. Tunaenda kwa ndaye. Atapita tu hapo.
Mkienda studio mnaenda kwa studio.
Si tunaenda.
So, okay, so we do have seats. Wacha nirekebisha hapa nyuma. Hizi stupid boy na rehab nini vest alikuwa nayo na slippers na shati yake. So what is this surely? Stupid boy akisha baiwa nguo mpya anataka kutupa zenye ako nazo hata ushi. Hizi mavitu za
Saka stroke ulikuwa unadai tufike huko chini. Cheki base sasa nilikuwa nataka kaa unaweza chukua hiyo ka live hata ukichora hiyo logo yako.
Oh, inaweza kuwa ni fiti sana bado.
Like tubai hapo ndio tuende studio tumalizie, si ndio?
Bana jo. So tunaweza arrange siku yenye tuna post video, tunaweza kaa chini mahali tu. Ili manguo nikimaliza issue yenu naenda kubadilisha.
Cheki, sma uko na rangi gani uko Slim J Black iko? Hii ni kala gani? Hebu tuangalie hiyo t-shirt ni kala gani? Cheki hiyo kala.
Ni dark orange ama kama dark.
Hii ni red. Uko na hii red.
Red iko.
Kwa hivyo ziko sawa.
Rangi zote ziko. Red, red hakuna.
Ini inakuwa ni muji danganya ni dark orange.
Red yenyewe ni kidogo sana.
Kumbe tena ni red.
Ni red.
Aya, sawa, hata sijui.
Pita hapo unaweza bai rangi huko na jini upatiwa bai rangi moja ya red.
Haina noma, haina noma.
Pita hapo kwa nani?
So watu wanapenya huko nyuma, wapenye huko nyuma.
Ingia, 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 ingia.
So super juu utatokea hapo,
Wacha tuingie.
Chiki.
mimi nitatokea hapo nikuchukua
Utakaa hapa.
Wacha mimi nikae hapa basi.
Aya.
Kaeni nyuma.
Ingia huko.
Ingia huko. Si watu wa rangi watanini watashukia hapo
Watu wa rangi wanashukia fame. Kwa tu back man. Kama si ni watu wa rangi.
hapo.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Poleni, gari yetu ni chafu.
Uingie hapa.
Yeah. Haya, so hii group yenu bado mko na wasanii?
Tuko na tutakupeleka hadi kwa studio.
Eh.
Cheki hata si wenyewe ni wasanii. Hadi mimi mwenyewe ni rap, hata mimi ni rapper ndio iliniingiza kwa hii shughuli.
Wacha. Ah.
Na tuna work na marappers wengi huko, kuna wengine akina Beasthood.
Hiyo ni opportunity poa sana ya kushowcase kazi yenu.
Juu tuliona bado graffiti ni part of hip hop culture, unaelewa? Na bado hiyo kufight for rights bado ni part of hip hop culture, sijui unaelewa?
Yeah, that's very true.
So tukaamua tu tucheze tu hip hop tu.
Zina sync poa.
Tusibakishe kitu moja kando. Tuzame tu ndani fully.
Ah, hiyo ni fit. Graffiti,
Poetry, rap, madansa tu ndio.
poetry, hizo vitu ziwingia na nini.
Juu pia kulikuwa na break dancing kwa hip hop.
Oh, by the way. Hiyo inakuaga pia. Na barabara hapa zilikuwa tu smart juzi juzi hapa. Ni quality ya construction ama ni nini?
So hata ni mshida ni madrainage, so unaona maji ndio ina
Ndio ma drainage ndio zimeblock.